Za kitaifa. Tume maalum iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya uchunguzi kuhusiana na sakata la mnyama Faru John imekabidhi taarifa ya uchunguzi wa ripoti hiyo, ambapo imethibitisha kifo cha mnyama huyo na kutoa mapendekezo ya kuchukuliwa kwa hatua za kinidhamu kwa uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA. Sangu Joseph anaripoti.
Akikabidhi taarifa hiyo kwa Waziri Mkuu, Mkemia Mkuu wa Serikali Profesa Samuel Manyele amesema kupitia sampuli 45 ikiwemo sampuli za mifupa, pembe, damu na ngozi ambazo zilifanyiwa uchunguzi katika Chuo Kikuu cha Pretoria cha Afrika Kusini zilithibitisha kwa 100% kuwa sampuli hizo zinafanana na vinasaba vya mnyama Faru John. Taarifa hiyo pia ilieleza kifo cha mnyama Faru John kilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutelekezwa na idara ya hifadhi ya wanyamapori pamoja na uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro NCAA, ambapo kwa kushirikiana na wamiliki wa hifadhi ya Guruneti walishindwa kutoa matibabu kwa mnyama huyo na kupelekea kifo chake.
Matokeo yalitumwa kwa mkemia mkuu wa serikali kupitia wataalamu walioshiriki kazi hiyo huko Afrika ya Kusini. Matokeo yanasema sampuli na vielelezo vyote ni vya mnyamapori ambaye ni Faru John. Maana yake ni kwamba mzoga, fuvu, pembe zote tatu, damu zote ni za Faru John.
Aidha, kwa kushirikiana na taasisi za serikali zinazojihusisha na makosa jinai, ilibaini uwepo wa ukiukwaji wa taratibu na sheria mbalimbali za nchi ikiwemo kutokuwepo kwa kumbukumbu rasmi za uhamisho wa Faru John kuelekea hifadhi binafsi ya Guruneti, huku kibainika kuwepo kwa maslahi binafsi kwa watu walioshiriki kumhamisha mnyama huyo.
Kifo cha Faru John kitumike kama fundisho kwa serikali, kitumike kama fundisho kwa wizara, lakini vile vile kama fundisho kwa Watanzania kujua kwamba yaliyokuwa yanaendelea kwenye hifadhi yalikuwa na mapungufu makubwa. Usimamizi sahihi wa maliasili na rasilimali zingine ndani ya hifadhi ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Akipokea taarifa hiyo ambayo ilianza kufanya uchunguzi tangu Disemba 10 mwaka jana, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kwa sasa serikali inapitia kwa umakini huku ikitarajia kutoa msimamo wake hivi karibuni kwa kuzingatia mapendekezo ya tume hiyo, ambapo pia ilishauri kuchukuliwa kwa hatua za kinidhamu kwa baadhi ya viongozi wa wizara ambao walijaribu kukwamisha uchunguzi huo.
Lakini faru hawa tuliweka mkakati wa kuwahifadhi mpaka tuliwawekea vile transmitter kwa lengo la kufuatilia mwenendo, mzunguko wao. Sasa wakati ya mambo ambayo tumeweza kuyaona na kushuhudia namna hawa wanyama wanavyotoka ni pale ambako tuna faru ambayo tumemwekea transmitter, anahamishwa kwa utaratibu usiokuwa rasmi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, alafu anatoweka. Sasa hili ilikuwa lazima tujue, kwa sababu transmitter imezima.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.